Yo, hii ni Sukatechtz, karibu tena kwa makala nyingine ya teknolojia. Imekuwa ni utamaduni wa kampuni ya Samsung. Kila mwezi Januari ya kila mwaka kampuni ya Samsung inatangaza product zake mpya katika mwaka huo. Na moja kati ya product mpya katika mwaka huu wa 2025 ni simu mpya ya Samsung Galaxy S25, ambapo simu hii ya Samsung Galaxy S25 imekuwa ni mrithi wa simu iliyopita ya Samsung Galaxy S24. Samsung Galaxy S25 imekuja katika series tatu. Ya kwanza ni Samsung Galaxy S25, ya pili ni Samsung Galaxy S25 Plus na ya tatu ni Samsung Galaxy S25 Ultra. Nitakwenda kuelezea zaidi kuhusiana na upgrade ambazo zimefanyika kwenye simu hii mpya ya Samsung Galaxy S25, lakini pia nitakueleza ni upgrade gani ambazo zimefanyika kwenye simu hii ya Samsung Galaxy S25 ukilinganisha na Samsung Galaxy S24. Kwa hiyo nitakwenda kutofautishia katika upande wa upgrade, kitu gani ambacho kimeongezwa, kitu gani ambacho hakijaongezwa. Na kwa asilimia kubwa ni kwamba Samsung Galaxy S24 na Samsung Galaxy S25 ni vitu vichache sana ambavyo vinazitofautisha simu hizi. Simu hii ya Samsung Galaxy S25 vitu vingi vinafanana na vitu ambavyo vinapatikana kwenye Samsung Galaxy S24. Kama leo ndo mara ya kwanza kutazama video katika channel hii ya Sukatechtz, nikukaribisha sana, lakini kama pia bado hujasubscribe, make sure unagusa alama subscribe ili kuendelea kuwa moja kati ya wanafamilia wa Sukatechtz ambao watakuwa wakipata update mbalimbali zinazohusu teknolojia. Samsung Galaxy S25 Ultra imekuja katika rangi kama black titanium, imekuja katika silver blue titanium, imekuja pia katika rangi ya white silver titanium. Tuanze kuangalia kwenye upande wa kamera. Kwa upande wa Samsung Galaxy S25 Ultra na Samsung Galaxy S24 Ultra, kwenye upande wa kamera ni vitu vidogo sana vimetofautiana, lakini vitu vingi ni vile vile. Vitu ambavyo vimekuja vipya kwenye upande wa kamera ya S25 Ultra ni kwenye upande wa kamera ile ambayo ilikuwa na megapixel 12, kwa sasa wameiupgrade na kuiwekea megapixel 50, sio megapixel 12 kama ilivyokuwa kwenye Galaxy S24 Ultra. Kwenye upande pia wa kurekodi video, kwa sasa ukiwa na Samsung Galaxy S25 Ultra unaweza kurekodi video ya F8K katika frame rate ya 30 frame per second, lakini pia ikiwa katika flat profile. Hii itakusaidia kwenye upande wa post production, especially kwenye issue ya kufanya color grade. Hii watakuwa wanaijua vizuri wale watu ambao ni pro photographers na pro videographers watakuwa wanaijua hii vizuri, na faida ya kurekodi video katika flat profile ya log. Kitu kingine kwenye upande wa kamera ni kwamba kwa hivi sasa Samsung Galaxy S25 Ultra imekuja pia na zoom slider. Unaweza ukazoom kwa kutumia slider, ukazoom in au ukazoom out kwa kutumia ile zoom slider. Lakini kwenye upande pia wa kamera, ukiwa unapiga picha, kuna AI features ambazo zipo ndani ya kamera. Kwa mfano, unapompiga mtu picha unaweza ukabadilisha ile facial expression yake na ukamwekea facial expression ya kuonyesha mood mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukamwonyesha kwenye mood ya kuonekana mood ya furaha au ukamwonyesha kwenye mood ya kushangaa. Hii ni AI feature ambapo ipo kwenye kamera hii ya Samsung Galaxy S25. Ni moja ya feature ambayo ilikuwa kwenye simu nyingi, simu kama Google Pixel, lakini kwa hivi sasa hii feature inapatikana ndani ya simu hii ya Samsung Galaxy S25 Ultra. Lakini hapo hapo kwenye upande wa kamera imekuja na option nyingine ambayo itakusaidia kuenhance audio, kwa maana ya kwamba ina uwezo wa kuputa zile background noise ambazo zinakuwa zimerekodiwa na video yako unavyokuwa unarekodi video. Kwa hiyo ina option ambapo unaweza ukaedit na kupunguza zile background noise ambazo zinakuwa zinapatikana kwenye sound ya video ambayo unakuwa umerekodi. Upgrade nyingine ni kwenye upande wa S Pen. S Pen ambayo imekuja kwenye Samsung Galaxy S25 ni kwamba haitumii Bluetooth, haitegemei tena Bluetooth kama S Pen ambayo ilikuwa kwenye S24 Ultra. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba kwenye S25 Ultra hakuna kile kipengele cha Air Action, kwa maana ya kwamba Samsung Galaxy S25 Ultra haina Air Action kwa sababu Air Action ilikuwa inategemea Bluetooth ili iweze kufanya kazi. Kwa hiyo S Pen kwenye Samsung Galaxy S25 Ultra itabakia kuwa na kazi zile zile, kazi ya kuchora, kazi ya kuandika na kazi ya kunavigate screen display. Tukija kwenye upande wa chip, Samsung Galaxy S25 Ultra imekuja na chip ya Snapdragon 8 Elite. Hii Snapdragon 8 Elite ni chip ambayo imeupgradiwa kutoka kwenye Snapdragon 8 Gen 3 ambayo hii ilikuwa kwenye series iliyopita ya Samsung Galaxy S24 Ultra. Na kutokana na upgrade iliyofanyika kwenye chip hii, imefanya Samsung Galaxy S25 Ultra kuwa spidi zaidi kuliko S24. Imefanya imekuwa spidi zaidi kwenye performance mbalimbali, especially pia kwenye kucheza game na kutumia zile AI features ambazo zinapatikana kwenye simu hii ya Galaxy S25 Ultra. Ukija kwenye upande wa betri, betri ambalo limekuja na simu hii ya Samsung Galaxy S25 Ultra ni sawa na betri ambalo lipo kwenye simu ya Samsung Galaxy S24 Ultra. Yote yakiwa na miliampia 5000, lakini Samsung wenyewe wanasema kwamba betri ambalo lipo kwenye Samsung S25 Ultra lina uwezo wa kuishi lisali moja zaidi ya betri ambalo lipo kwenye S24 Ultra. Hii ni kwa sababu ya optimization ambazo zimefanyika kwenye zile AI features, lakini pia kwenye upande wa S Pen. S Pen iliyopo kwenye S25 Ultra haitegemei Bluetooth, na hii ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa pia kinachangia kuisha kwa chaji ya haraka. Lakini pia kuna upande wa chip ambayo chip hii ya Snapdragon 8 Elite iko spidi zaidi kiasi cha kuifanya simu hii isiweze kutumia muda mrefu kuprocess na hivyo kupunguza matumizi ya betri. Lakini kitu kingine pia ni teknolojia ambayo ipo kwenye display ambayo inapatikana kwenye S25 Ultra, lakini hakuna tofauti ya betri, labda tu kwenye issue nzima ya hizi upgrade ambazo zimefanyika, basi zitaifanya betri hili liweze kuwa na chaji, liweze kukaa na chaji kwa muda mrefu zaidi kuliko Samsung Galaxy S24 Ultra. Lakini pia tukija kwenye upande wa storage, upgrade kubwa ambayo imefanyika kwenye upande wa storage ni kwamba kwenye upande wa storage kwa sasa Samsung Galaxy S25 Ultra imekuja pia na storage ya GB 512, lakini pia ikiwa na RAM ya GB 12. Kwenye upande wa AI features ambazo zipo kwenye Edge panel ya Samsung Galaxy S25 Ultra, utakuta pale kuna AI feature ambayo inaitwa AI Assist. AI Assist inafanya kazi mbili. Ya kwanza inafanya ku generative AI, lakini ya pili ina draw au inabadilisha picha kuwa kwenye sketch au image kwenda kuwa mchoro. Tunaona kuna option ya kuweka prompt ambayo inaweza ikabadilisha, ambayo inaweza ikagenerate kitu kwenye picha. Kwa mfano, unaweza ukachukua picha ya simba na ukaweka prompt ya kugenerate awe na crown au amevaa crown, na hii ikafanyika ndani ya muda mfupi sana, simba akaonekana akiwa amevaa crown. Hii ni kutokana na hii feature ambayo inaitwa generative AI. Lakini hii picha hii nyingine ambayo inaitwa sketch, ambayo ina sketch inabadilisha picha kuwa mchoro, inafanya pia kazi hiyo hiyo ya kubadilisha picha kuwa kwenye mchoro au kuwa kama imechorwa. Hii ni moja ya feature ambazo, hii ni moja ya AI ambayo inapatikana pia kwenye hii Edge panel. Lakini kwenye upande pia wa Galaxy AI inakuja pia na highlight. Inamaanisha kwamba kile kitu ambacho umeki-highlight kwenye screen basi ina uwezo wa kusomea kile ambacho kimekuwa highlighted kwenye screen yako kwa kutumia AI voices.
SpaceX is superb at reusing boosters, but how about building upper stages?
Hizo ndo upgrade chache ambazo zimekuja kwenye simu hii mpya ya Samsung Galaxy S25.